Iko wapi?
Dondoza ni mfanyakazi wangu wa humu ndani na isitoshe nimemtoa juzi tu kijijini. Hawezi kuwa na mavazi mazuri kama haya.
Hapana Majeni. Weka mlete tu.
Tom, nenda kamwite Dondoza. Tom, haya mpeleke huyo naye akabadilishe hiyo nguo.
Sawa. Mama, huyu ndo mwanamke ambaye alikuwa anamzungumzia. Huyu ndio chaguo langu mimi, na ndo huyu nilokutana naye tangia siku ile ya kwanza ya sherehe. Lakini siku ile uliniambia unaitwa Anita, na sasa hivi nimesikia unaitwa Dondoza. Kwa hiyo wewe ni Dondoza au wewe ni Anita?
Mimi naitwa Dondoza na si Anita, lakini ni yule Anita wa siku ile.
Mama, hili ndio chaguo langu.
Hapana Fredi. Mama, samahani kwa wote. Naombeni japo nafasi ndogo tu niweze kuongea na Dondoza.
Dennis, kwa nini ukae naye pembeni? Si uzungumze naye tu hapa hapa.
Dondoza, mimi ni Dennis, yule yule ulikuwa naye kijijini. Sijui kama unanikumbuka.
Ndiyo, nakukumbuka.
Dondoza, kwa nini unalia baada ya kuambiwa hivyo?
Fredi, ni historia ndefu, ila nitakueleza kwa ufupi. Dondoza ni mchumba wangu toka huko kijijini, na tulitengana na Dondoza kwa muda mrefu. Ni baada ya shangazi yake kuja kijijini kuja kumchukua na kusema kwamba namleta mjini kuja kumwendeleza kimasomo. Dondoza, matumaini yangu unaendelea vyema na masomo.
Hapana Dennis.
Tangu nimefika hapa hakuna chochote nilichofanyiwa. Katika yale yote niliyoahidiwa, hakuna hata moja lilofanikiwa. Zaidi nimeishia kuwa mfanyakazi wa ndani tu. Nanyanyasika mimi. Nateseka Dennis.
Fred, Dondoza ni furaha yangu ya muda mrefu. Muda wote nilikuwa ni mtu wa mawazo, ila siku ya leo nimerudi katika furaha yangu yenye uhalisia ndani yake. Kwa hiyo nipo tayari kuacha kazi, ila sipo tayari kumwacha Dondoza akaendelea kuteketea, kwani yeye ndo furaha yangu. Dondoza, nakupenda sana.
Nakupenda pia Dennis.
Dennis,
No.
ni muda mrefu nimekufahamu sasa, na siku zote hizo umekuwa ukiniheshimu, ukinilinda pia, na ukifanya kazi kama vile babangu alivyokuchagua. Hujawahi kunivunjia heshima hata siku moja. Ulisimama na ukawa mfanyakazi wangu bora. Hivyo mama na watu wote mliokuwa humo ndani, mimi sina budi, naomba nimwachie Dennis Dondoza wake. Kuanzia sasa mimi rasmi narudi kwa Janet.
Dennis,
Naam mama.
najua unampenda sana Dondoza.
Nampenda sana Dondoza wangu. Huyu ndo furaha ya maisha yangu mama.
Sasa usiwe na wasiwasi kuhusu hilo. Nataka siku ya harusi ya Fredi, basi nawe nataka siku ndo uoe. Yaani sherehe yenu naomba iwe hii moja. Gharama za ndoa zako mimi ndo nitazishughulikia. Sawa?
Asante sana mama. Nashukuru. Na nina furaha tele.
Sawa. Mama Susan, hivi Dondoza ni mpwa wako ama ni mfanyakazi wako kama ulivyosema mwanzo?
Mama, siku zote mwisho ubaya ni aibu. Tafadhali jibu swali liloulizwa.
Ndiyo, mtoto wa kakaangu.
Sasa kwa nini Ni house girl. Kwa nini? Mama Susan, sisi mbona tunakuthamini, tunakujali, tunakupenda. Kwa nini usisamii damu yako? Unamfanyia mtoto kama umjui? Sio vizuri kabisa. Sawa, mimi naona limepita jamani. Sisi ni ndugu, ni familia moja. Inachotakiwa tusameheane yote, tuanze ukurasa mpya wa maisha. Kila mtu aanze anachokiona kiko sawa mbele yake. Natakiwa tufurahi kwa pamoja jamani, au sio baba?
Ndio mama, uko sawa.
Tusahau yalopita nyuma, tuanze ukurasa mpya. Kila mtu aishi na mpendaye. Basi kama ilivyotokea, tufurahini jamani. Naomba tufurahi. Tusahau yalopita, tugange yajayo. Haya ni majaribu tu yameshatokea na tufanye yamepita.